Ndugu zangu wana Kisaki, serikali yetu itapoingia madarakani, tutashughulikia swala hili kwa ubakaji wa watoto, tunashughulikia unyanyasaji wa kina mama. Akina mama wengi wanaolewa wakiwa wadogo mno, mtu wa miaka 20, 25, akishafikia miaka 40, 45 baba anakwenda kuoa. Mali wamechuma wote, lakini mama kesho kutwa anaambia atoke kama alivyokuja, na pale kila kitu anakiacha. Huo unyanyasaji tutakuja kuusimamia, haki zitakwenda sawa. Upande wa unyanyasaji, hivi ndugu zangu, naomba niwaulize. Wanasema mtu anayenyanyasa, mtu anayebaka, hukumu yake sijui ni miaka mingapi wenzangu, kama mnaelewa? Miaka inatosha? Kinachotosha? Sisi AAFP ya kwamba adhabu yetu mtu anayebaka, mtu anayelawiti, tukamkuta na hatia, basi sheria yetu mwanamume huyo ni kumtoa nguvu za kiume. Ni hivyo, tunatoa nguvu za kiume kwa sababu leo hii utabaka mtoto mmoja, kesho utabaka watoto wangapi? Tukikupeleka jela kule bado mnaenda mnabakana vile vile. Lakini kama tutakutoa nguvu za kiume tukakuacha pale miezi mitatu, shughuli imeisha, utajiua mwenyewe. Sisi hatukui na sio kufunga. Nadhani mnanielewa. Yaani hiyo ndio sheria ya AAFP itapoingia madarakani. Tunapunguza na tunakomesha kabisa ubakaji na unyanyasaji. Maana mashoga wamekuwa wengi, imekuwa ni shida, ni tabu za kizazi cha watu wa kiume, tunashindwa kuelewa. Mwalimu anabaka, shehe anabaka, padri anabaka. Tuwapeleke wapi watoto wao? Sasa lazima sheria itakuwa ndio hiyo. Ndugu zangu wana Kisaki, tusifanye makosa Oktoba 29. Chagua chama cha AAFP, upate rais aliyekuwa bora, ni mtetezi wa watu, si mnyanyasaji, mpenda maendeleo, anayependa kushauriwa. Leo hii wewe unakaa, bahati mbaya umepata ajali, umegongwa na gari, mumekufa maiti, unaenda kudai 800,000. Walitumia gharama gani wewe kukuhudumia mpaka maiti wadai 800,000 ambaye aligongwa na gari akafa? Kuchukua maiti kupeleka hospitali atakiwa 800,000 ya nini au milioni ya nini? Hicho kitu kitakuwa hakipo katika serikali yetu. Tunataka turekebishe kila ngwe na kila sehemu. Tunataka turekebishe mpaka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya kuna baadhi ya manesi na madaktari wananyanyasa watu. Watu wale wanaowanyanyasa ni raia ambao ni wapiga kura wetu na wanakuja kutulalamikia, wanasema serikali si chochote. Kumbe ni baadhi ya watu wachache wanaharibu. Tunaombea kama sasa tusizae. Ukishika mimba ukienda kuzaa inakuwa ni mtihani. Ukianza operation ni kitu kidogo, kwa nini umuone daktari unaambia eti 20,000? Kwa kufanya x-ray unaambiwa leta 300,000. Kufanya hiki, yani inakuwa ni gharama ndogo ndogo nyingi, wakati serikali uchumi upo, tuna madini, tuna kila aina ya miradi, tuna mizao na tuna pesa ya kutosha, mpaka tunawapa wacheza mpira kila mtu milioni 10. Kwa nini yetu sisi tukapelekea wananchi tukawatatulia shida zao? Mama anafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Kwake yeye vinamtosha, lakini sisi havitutosha na tunyanyasa. Kwa hiyo sisi kama wanawake, napenda nitetee wanawake wote, napenda nitetee na raia wote wa Tanzania, tusiwe tunanyanyasika katika nchi yetu. Tunachokifanya ni haki yetu. Tunaingia hata kwa jeshi la polisi, wapo wengine sio waaminifu. Serikali ya AAFP haitomweka polisi katika kituo kimoja miaka mitatu, sio kweli. Anajenga uzoefu na raia, anajenga uzoefu na wahalifu.